Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'du. Ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Sana TV, tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Hayatu Sahaba, ambapo tunaelezea tarikh ya masahaba. Masahaba ni kina nani? Ni wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kipindi kile, watu walioishi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu waliokuwa ni marafiki wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tukiwa tayari tumeshaanza kumweleza mmoja katika masahaba wakubwa, ama tuseme kiongozi wa masahaba na mtukufu wa masahaba ambaye ni Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu anhu. Tumeelezea katika tarikhi yake mengi ambayo kwamba yamepita. Leo tumefika kuhama kwake kwenda mji wa Madina, na tukaelezea katika tarikhi vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akimtuliza Sayyidina Abu Bakr, akimwambia subiri, huenda Mwenyezi Mungu akakujalia rafiki katika safari hii. Na yeye Sayyidina Abubakar akidhani na akitarajia kwamba rafiki huyo awe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kweli Mwenyezi Mungu hakumpotezea dhanna yake, akamjalia kuwa rafiki wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, anatusimulia Sayyida Aisha radhiallahu anha ambaye ni mtoto wa Sayyidina Abubakar ambaye pia ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja kati ya wake zake. Asema kana la yukhti'u Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yatia baita Abi Bakr, alikuwa hakosi Sayyidina Abubakar au Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuja katika nyumba ya Sayyidina Abubakar. Yani alikuwa ni mwingi wa kuja mara kwa mara. Ahad tarafai nahar, yani moja kati ya pande mbili za mchana, yani wakati wa mchana pande mbili, imma ashia au bukra, imma asubuhi au time za jioni. Ina maana ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akija mara kwa mara kwa Sayyidina Abubakar nyumbani kwake, mpaka ilipofika siku ile sasa kwamba ndio siku ya safari na ndio siku ya kutoa idhni na kupewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema hatta idha kana al-yawm alladhi adhina Allahu fihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi al-hijra wal khuruj min Makkah baina dhahrai qaumi, mpaka ilipofika siku ya kuadia sasa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa idhni kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumwambia Abu Bakar sasa kwamba safari imetimia. Atana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bilhajira fi saa kana la yati fiha, asema akatujia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika wakati wa alhajira. Alhajira asema nisfu nahar fi alharr shadid, yani baada ya zawal, baada ya kupinduka kwa jua, katika saa 7:30, saa 8, saa 9, mida hiyo ambayo kwamba ilikuwa si wakati wake. Tumesema hapo nyuma Mtume alikuwa akija baina ya subuhi ama jioni. Kwa hiyo siku hiyo akaja mchana, jua linawaka. Falamma raahu Abu Bakr, alipomuona Sayyidina Abu Bakr, kumuona Mtume kaja muda huu, qala ma jaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hadhihi saa illa li amrin hadath, illa li amrin hadatha. Asema alipomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja katika wakati huu ambao si wakati wake, halijamleta jambo lingine isipokuwa kuna jambo zito ambalo kwamba limekuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja nalo hilo jambo. Falamma dakhala sallallahu alaihi wasallam taakhara anhu Abu Bakr fi saririhi, alipoingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale sehemu aliyokuwa amekaa Sayyidina Abubakar, akamsogelea Mtume kukaa yeye, akamwambia karibu Mtume. Mtume akakaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitizama pembeni pale kuna Aisha, kuna Na vijana wake Sayyidina Abubakar ambaye kwamba ni Asma na kuna Abdullahi, akamwambia akhrij anni man indak, watoe hawa walioko, kuna habari nitaka kukupa. Sayyidina Abubakar akamwambia ya Rasulullah, innama huma ibnatai, hawa ni mabinti zangu wawili tu, alikuwa Aisha na Asma. Akamwambia kama huna neno nao basi nitakwambia. Qala inna Allaha qad adhina li fil khuruji wal hijra, hakika Mwenyezi Mungu kashatoa idhni kwamba mimi ni kuhama sasa hivi. Aliposikia hivyo Sayyidina Abubakar akamwambia as-suhbata ya Rasulullah, je, ina maana kwamba ndio usuhba huu? Ina maana mimi na wewe tayari urafiki wa kusafiri? Akamwambia naam, as-suhba ya Abu Bakr. Basi qalat Aisha fa wallahi, akaapa Aisha anasema wallahi ma sha'artu qat qabla dhalika al-yawm anna ahadan yabki min al-farahi hatta ra'aytu Aba Bakr yawma idhin yabki. Sikuwa na shuur wala sikufahamu kwamba kuna mtu anaweza kulia kwa furaha isipokuwa siku hiyo nilimuona Abu Bakar alilia sana machozi ya furaha, na kwamba leo amri imekuja, Sayyidina Abu Bakar anafanya kuwa ni rafiki wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii safari adhim, safari kubwa sana. Thumma qala Abu Bakr, Sayyidina Abu Bakar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Nabii Allah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inna hataini rahilataini kuntu a'adatuhuma lihadha. Ambia ya Rasulullah, vipando viwili hivi nilivinunua kitambo baada ya kuniambia usisafiri, nikaandaa kwa ajili ya hii safari yetu. Kwa hiyo fastajara Abdullah. Hapa kuna katika tarikhi wanasema alipokuwa na hivyo vipando viwili akamwambia Rasulullah, nimekupa huyu wa kwangu kipando hiki na wewe kipando hicho. Akamwambia la, siwezi kuchukua bure, ni lazima ninunue. Sayyidina Abubakar akabembeleza kwamba chukua bure ya Rasulullah, lakini Mtume akakataa mpaka akanunua kama ilivyokuwa dasturi. Hapa pia tunapata funzo kwamba vipi mtu unakuwa muungwana na vipi mtu unakuwa unapokuwa unacho cha kufanya na Mwenyezi Mungu amekupa riziki, basi usiwe ni mtu wa kuweza kupendelea kupewa zaidi ya kununua. Pamoja na hivyo, Sayyidina Abubakar ikabidi aridhike, na yeye hakupendelea kumuuzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa safari inataka kuanza, lakini kabla ya hapo tukirudi nyuma kidogo, ilikuwa vipi baada ya mchana ule kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lazima akalale nyumbani kwake, lazima arudi usiku ule, kwa sababu akitoka mchana itakuwa mtihani, watu watajua. Hapa ikabidi usiku wa kuhama kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lifanyike jambo. Na tukumbuke nyuma huko nilishazungumza kwamba makafiri na Makuraish walipofahamu kwamba mbona kama mtume kuna uwezekano akahama muda wowote, hawajui mtume atahama lini, lakini wameshaona masahaba wametoka, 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 wamebaki watu wachache. Miongoni mwa hao ni Sayyidina Abubakar ambaye ndiye sahaba mtukufu bora, lakini pia kulikuwepo na Sayyidina Ali ambaye kwamba ni mmoja katika makhalifa wanne mbora wa masahaba vile vile, naye pia ukiacha hivyo ni mkwe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema lamma ra'at Quraish khuruj almuslimin, walipoona sasa Waislamu wanatoka mbalimbali kama tulivyozungumza, wakajikusanya katika Darun Nadwa. Kuna jengo linaitwa Darun Nadwa, walikuwa ndio mikutano yao wanaifanya kama bunge lao. Lolote linalotokea katika mji wa Maka, kama kuna maamuzi yanataka kuchukuliwa, wanaenda kuyafanyia hapo katika hiyo nyumba, na ndiyo sehemu ambayo kwamba wanachukua maamuzi makubwa makubwa. Kama tulivyosema, wakaamua mwisho wa siku wakusanye vijana 10. Vijana 10 hao ambao kwamba watatoka katika kila kabila, vijana ambao kwamba wameshiba vizuri na ni mashujaa, wanajua kutumia upanga vizuri, na wakaambiwa panga zao wazitie sumu vizuri, kwa namna ikimpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isimbakishe ile sumu iweze kutambaa katika mwili mzima.
Wakachukuliwa vijana wale wakapelekwa katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlinda mtume wake, fa akhbara Jibrilu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bihadha al-khabar. Jibril akamletea wahi bwana mtume kwamba kuna habari kadhaa na kadhaa na kadhaa, na sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuamrisha, wa amarahu alla yanama fi madja'ihi tilka al-laila, kwamba leo usilale kwenye kitanda chako, muamrishe Ali. Fa amara Muhammadun Aliyan an yabita fi firashihi badalan minhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha Sayyidina Ali alale kwenye kitanda chake badala yake yeye. Hapa sababu ya kumbakisha Sayyidina Ali, wanazuoni wanasema kuna mambo mawili. La kwanza kabisa ambalo ndio la muhimu sana, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na amana za watu. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba yeye wamempinga makafiri, amekuja na dinul Islam, amekuja na uongozi, amewabadilishia dini ambayo kwamba kuwatoa katika jahala kuwaleta katika ilmu na mwangaza. Lakini wale wale ambao kwamba baadhi yao ni makafiri hawakusilimu, wanampa amana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hii ilikuwa ni kazi yake Mtume toka zamani. Walimuita al-Amin, kumuita kwamba ni mtu mwaminifu. Yani mtu alikuwa kama ana dirham zake, dinar zake, ana chombo chake cha kupigania, ana dir'i, ana upanga nyumbani kwake, hapaamini zaidi, anamletea Mtume Muhammad, ya Muhammad, na kuomba uniwekee hii amana yangu mpaka nitakaporudi, labda anakwenda safari au anakwenda sehemu tofauti na pale alipo. Wakimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam amana zao, pamoja na kwamba wao ni makafiri, lakini Mtume akipokea amana zile na kuziweka katika sehemu ambayo kwamba itakuwa ni ya amani. Kwa hiyo Sayyidina Ali akabakishwa kwa lengo hili, moja kati ya malengo, kwamba hizi amana naomba hii ya fulani utamrudishia mwenyewe, hii ya fulani utamrudishia mwenyewe na kadhalika. Lakini pia wanazuoni wanasema sababu ya Sayyidina Ali kumbakisha pale kitandani, lakini pia abakie katika mji wa Maka kwanza, asihame na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba Mtume alikuwa akionekana sana na Sayyidina Ali. Mtume popote anapokwenda Ali yupo. Sasa ikawa ni miongoni mwa hikma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakapoonekana Ali katika mji wa Maka inaweza kutia shaka kwamba Mtume kweli kahama kweli, itakuwa hajahama. Maadamu Ali yupo, asingeweza kumwacha Ali. Hii wamesema ni moja katika sababu au hikma za kubakishwa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa ardah. Mtume Muhammad akamwambia Sayyidina Ali alale. Sayyidina Ali akalala sehemu ambayo kwamba anajua muda wote zitakuja panga. Na cha ajabu Sayyidina Ali asema hamna siku niliyopata usingizi mnono kama siku ile. Manake nililala katika hali ya amani na hali ya kujiamini kabisa kwamba niko sehemu salama, ambapo lau ingekuwa ni mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, unaambiwa lala hapa sehemu ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna makafiri watakuja kumtafuta na mapanga, ingekuwa vigumu sana, pengine hata shuka usingefunika. Lakini Sayyidina Ali akalala na shuka akalifunika, na kwamba alipata usingizi mnono kabisa bila ya kujali kwamba kuna watu watakuja kufanya mabaya. Wanasema wajitamaa ulaika nafaru inda babi, wakajikusanya wale vijana katika mlango wa Bwana Mtume kwamba wanasubiri ima akitoka au wasubiri muda muwafaka waweze kuvamia huko ndani. Lakinahu kharaja min baini aydihim lam yarahu minhum ahad, akatoka pale pale walipokuwa wamekaa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anatoka, wayahthu ala ruusihim at-turab, na huku anawamiminia michanga katika vichwa vyao wote. Akawa anasoma huku aya ile inasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mtume akatoka akampitia Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar Akifika Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye yupo tayari. Wakatoka kwa mlango wa nyuma, yeye na Sayyidina Abubakar wakaelekea safari. Huku Makuraishi falamma asbahu saru ila Ali yahsibunahu an-nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipoamka kumekucha, wanakwenda wanaona mtu kalala pale amejifunika vizuri, wakidhania ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kabla hawajamuua na kumshambulia na mapanga, kwanza wakamfunua na kuhakikisha kwamba ndiye. Wakija akiangalia kumbe ni Sayyidina Ali radhiallahu anhu, wakamwambia aina sahibak, yuko wapi mtu wako, yuko wapi rafiki yako? Akamwambia mimi sijui. Na waqad kana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam qad amara Aliyan an yuaddi al-amanat ila ahliha fafa'ala. Lakini pia Sayyidina Ali kama tulivyosema amewakilishwa kwa ajili ya kurudisha amana za watu, haithu kana ahl Quraish yadauna amanatahum inda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa namna alivyotoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam min baini adhhurihim. Alitoka hali ya kwamba wamepatwa na usingizi wale watu ambao ni watu wametegemewa kwamba nendeni mkamuue Muhammad na tutawalipa, lakini pia mtapofanya hivyo hakuna atakayeweza kuuawa kati yenu nyinyi, kwa sababu ninyi ni kabila 10, watoto mashabab, vijana ambao kwamba wametoka katika kabila 10. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu Banu Hashim ambao ni kabila la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kulipiza kisasi, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala la adri, walipomuuliza akasema mimi sijui Muhammad yuko wapi. Naam, ndio ikateremka ile aya inayosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yakhrujuk wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Ikateremka aya hii ambayo kwamba ina maelezo ya rai zilizotolewa katika Darun Nadwa waliposema Mtume Mwenyezi Mungu anamwambia walipopanga vitimbi vyao, ima liyuthbituka, ima wakufunge mahali, au yukhrijuka, wakutoe sehemu ambayo kwamba hujui unapopelekwa, wakutupe sehemu jangwani au kokote kule, au yaktuluka, au wakuue. Na ndio lililotolewa ya mwisho, rai ya mwisho ilikuwa ni kwamba wamuue. Wayamkuruna, wanapanga vitimbi vyao, wallah wayamkuru Allahu, na huku Mwenyezi Mungu anapanga mambo yake. Habari zikawa namna hii. Sasa inshallah tutakomea hapa katika kipindi hiki. Tutaelezea baada ya hapa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoka kwa mlango wa nyuma je, walimwajiri mtu wa kuwa naye kwa ajili ya kuongoza njia, ama walifanya vipi? Walikwenda wao wenyewe? Na kitu gani kilifanyika baada ya hapo? Na huku nao Makureishi washamkosa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamechukua maamuzi gani baada ya hapo? Inshallah tutajua katika kipindi kinachofuata. Mwenyezi Mungu atuafikishe kila la kheri na atujalie ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata na kuyasikia yale ya akhlaq an-nabawiyya, tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasi tuziige katika maisha yetu, na mwisho wa siku tuwe ni wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam qaulan wa fi'lan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.